Story ambayo imechukua nafasi kubwa leo hii ni Young Africans kuachana na kocha wao mkuu Miguel Gamondi. Taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi, lakini pia watu walikuwa njia panda, hawaelewi nini hatma ya mwalimu Gamondi, hasa zaidi baada ya Young Africans kupitia mechi mbili ambazo zilikuwa ni ngumu kweli kweli. Leo hii baada ya taarifa hiyo kutolewa, nimemtafuta GODY Yanga tupate kuzungumza naye na muda huu niko naye hapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvini. Lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu na GSM Water. Bosi anasema kata kiu, nenda duka lolote tafuta maji ya GSM, ukiyapata basi kata kiu yako. Tuzungumze na GODY Yanga tumsikie yeye anasema nini baada ya kocha wao mkuu Miguel Gamondi kufungashiwa vilago. Yeye maamuzi ambayo yamefanyiwa na uongozi wake ameyakubali. Godi,
Niambie ndugu yangu.
mambo vipi?
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine. Inawezekana ikawa ni siku ngumu, lakini ni siku nzuri kweli kweli kwa mashabiki wa Young Africans.
Siku nzuri, bingwa ameondoka mchezoni.
Unajua huu ni mpira. Mpira makocha hawawezi kudumu milele kwenye vilabu. Vilabu kitu pekee ambacho wanapaswa kudumu nacho milele ni mashabiki peke yake. Mashabiki ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikadumu kwenye timu. Tutabadilika kwa vizazi baada ya vizazi, lakini hauwezi kutukuta tumeondoka kwenda timu nyingine, kwenda timu nyingine, kwenda timu nyingine. Ukimkuta mshabiki anahamahama timu, huyu ana matatizo, ana matatizo na hapaswi kuwa mshabiki wa timu ya mpira wa miguu. Kwetu sisi kama kocha anaingia na kutoka, wameshaingia makocha wengi na kutoka Young Africans katika ubora wao. Kocha anaweza kawa mzuri akafanya vizuri, lakini nyakati zinamuondoa, anakuja kocha mwingine. Sio kwa bahati mbaya leo tunamuona Sir Alex Ferguson yuko jukwani, ni nyakati ndo zimemuondoa. Sio kwa bahati mbaya Arsene Wenger yuko jukwani, ni nyakati ndivyo zimemuondoa. Kwa hiyo kwa Miguel Gamondi,
Nyakati za Gamondi zimekuwa ndogo sana.
hapana, hakuna nyakati ndogo kwenye mpira wetu. Kwa Tanzania ni mara chache sana kumuona kocha anamaliza miaka 3 au 5 kwenye vilabu vya mpira wa Tanzania.
Nabi alidumu miaka 3 hapa.
Nabi kaingia na misimu yake miwili, watatu ndo kaondoka. Yaani ni nadra sana kumuona kocha kaingia kadumu kwa miaka takriban 3 au 4, hayupo. Hayupo kwa sababu ya mazingira. Kocha anaweza akawa ameenda, atarudi, anaenda, atarudi. Kiprofessional kabisa mimi naungana na viongozi wangu kwa sababu Sostenes, viongozi hawa GSM Ghalib Said Mohamed, ukianza kwa rais wetu Engineer Hersi Said, nenda kwa wajumbe wa kamati tendaji, hawajawahi kutufanyia maamuzi ambayo yakawa si sahihi. Maamuzi mengi yanayofanyika kwenye klabu yetu yanakuwa ni maamuzi sahihi kwa maslahi mapana ya mashabiki. Yaani mashabiki wanahitaji furaha. Kama kuna sehemu tunakosa furaha, lazima viongozi wachukue hatua. Shekhe, sisi tumecheza zile mechi mbili tumepoteza, lakini mechi ya Tabora jinsi ya tulivyopoteza goli 3, yani wewe ukushangaa kwamba kwa nini mashabiki wameondoka wanalia pale wanamwaga machozi.
Mashabiki wakipoteza mechi lazima walie, lakini kocha ndo kasababisha.
Ziko na mechi nyingi ambazo watu wanapoteza. Sawa? Yani hata si Yanga tumeshapoteza mechi na Ihefu, tumepoteza mechi na Azam karibuni misimu miwili mfululizo. Tumepoteza mechi mbili mbili, lakini haikuwa kilio cha kufungwa Yanga bao 3 na timu kama Biashara nini Tabora. I mean, naona jinsi ambavyo inavuruga yani mpaka leo ile kitu haitoki.
Mpaka leo pigo bado kinaishi.
Na ndio maana nasema haya maamuzi yalikuwa sahihi kabisa.
Kosa la Gamondi ni nini sasa nyinyi kupoteza 3?
Mimi naweza nikasema kama mshabiki, kwa sababu si tuko nje, si ndio? Lakini walioko ndani, viongozi ambao wanafanya kazi na mwalimu, wanayo mengi wanayoyajua. Unaweza ukalaumu leo, wewe uko nje huko, ukalaumu kwa nini wamefanya vile, lakini wewe ya ndani huyajui na wala ya ndani hayawezi kutoka. Naweza nikakwambia Sostenes, unamuona bosi wako huyu Baraka Mpenja, si ana mke anaishi naye. Unamuona Baraka Mpenja anakuja ofisini kavaa shati limenyooshwa, kavaa suti, viatu vinang'aa, ukasema shemeji bwana anakupendezesha sana Baraka Mpenja.
Lakini kinachomkuta Baraka Mpenja ndani unaweza usikijue. Inawezekana akawa anafua nguo mwenyewe usiku, inawezekana Baraka Mpenja akawa ananyosha shati lake pasi mwenyewe, akitoka nje mtanashati nadhifu ananenepa, wewe unahisi kwamba shemeji ndio anasababisha. Ya ndani ni mengi shekhe, mengi hayawezi kuzungumzwa, ila akitoka nje ataficha siri zake kwamba bwana, kweli shemeji yako bwana ananiweka sop sop, ananiweka smart, lakini kuna yanayomkuta ndani hayawezi kusemwa. Inawezekana Gamondi na viongozi kuna mahali ambapo walikubaliana kimkataba, kimkakati, namna gani timu iende, namna gani timu perform. Viongozi hawaioni ile timu ambayo wameiandaa kwa msimu huu. Shekhe, Yanga imetumia fedha nyingi unajua kusajili watu. Jiulize pale kuna Jean Othos Baleke. Mpaka sasa hivi kwenye mechi 10 ambazo tumecheza, Baleke ameanza mechi moja tu ya Arusha. Moja tu. Lakini Baleke kule si tumeona mechi na wale wa Jerumani. Game ilikuwa nzuri na Baleke kaingia sababu aliingia kambani. Matumizi ya Baleke kama sisi mashabiki tu kwa macho ya nje tunaona matumizi yalikuwa madogo. Lakini kuna baadhi ya wachezaji na nafasi nyingine nyingi tu ambazo unaona kabisa kulikuwa na mwalimu anahitaji kufanya maamuzi magumu, ameshindwa kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo mengine ambayo yako ndani sisi tunawaachia viongozi kwa sababu wao ndio walimpa majukumu na wao ndio wamemuondoa kwenye yale majukumu yake. Sisi kama mashabiki la kwetu ni moja tu. Sisi tunatakiwa tuiunge mkono klabu yetu. Wewe umeona mimi na nembo ya klabu ya Yanga hapa. Si unaiona nembo hii? Mimi sijaweka nembo ya Gamondi hapa, sijamweka sijui Nabi, sijamweka nani na nani hapa, kuna Yanga tu. Yaani mimi nimeipenda Yanga. Napaswa kuitendea haki Yanga tu. Yaani mimi niungane na Yanga. Eti kama saizi kama kuna shabiki wa Yanga anasema mimi maamuzi ya uongozi kumuondoa Gamondi basi mimi sitaenda mpirani. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa ajabu.
Kwa hapo mashabiki wasimame na nani?
Na viongozi tuliowapa majukumu la madaraka ya kuongoza klabu hii.
Gamondi huyu leo hafai.
Shekhe, hivyo wewe huyu ndio kocha kwanza kufukuzwa
Mambo yake ni makubwa aliyoyafanya.
kama yepi?
Kumfunga mtani mara 4 mfululizo.
Sasa hilo kufunga mtani shekhe, huyu tutamkanda kwa sababu ya timu tuliyokuwa nayo.
Hata Gamondi kaondoka, shida iko pale pale.
Yaani kwa Yanga hii wewe kama unashangilia kuondoka kwa Gamondi yatakukuta mengi mazito, kwa sababu watu washangilia kuondoka kwa Profesa Nabi. Wewe unalijua hilo? Unbeaten 49. Kocha hajapoteza mchezo hata huu. Rekodi anayo kaondoka nayo Profesa Nabi.
Imefungwa kwenye vitabu.
Katandika kolo sio kwa mfululizo, ila kawanyanyasa vibaya mno Profesa Nabi.
Mpaka ile ya Zawadi Mauya
Yani kakanda na kina Zawadi, kamkanda na kina Mayele, zile ngao za hisani zote mbili, Mayele ile moja bila, kakanda na yani kakanda, unajua kakanda.
na Bernard Morrison.
Profesa Nabi katupeleka mpaka fainali ya Confederation kwenye mashindano ya CAF. Yani sisi Yanga tunalinga, tuna medali ya CAF katogea nani? Profesa Nabi. Lakini kaondoka akaja Gamondi akafanya yake, na Gamondi kaondoka atakuja mwingine atafanya yake. Shekhe, hata mitume ilikuja kwa nafasi, kwa muda. Alianza Ibrahimu baba wa imani, wakaja wengine na wengine, wakina Isiaka, kina nani, wakaja mpaka kina Muhammad, mpaka kina Nabii Isa wakaja. Shekhe, yani kila mtu ana muda wake. Gamondi muda wake umeisha, tuseme alhamdulillah.
Tuseme Tabora amemfukuzisha kazi Gamondi.
Asante Miguel Gamondi. Shekhe, yale ni maamuzi ya ndani. Sababu za kumuondoa yeye na kocha wake msaidizi wanazijua viongozi wetu.
Sio kufungwa na Tabora.
Yaani sisi tutakachokwenda kuhoji kwenye mkutano mkuu ni mwishoni mwa msimu, tunataka kombe la ligi kuu Tanzania bara. Tulitetee kombe letu. Sisi ndo mabingwa mara 3 mfululizo, mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Tunahitaji kutetea kombe letu, na si haba, hatujachelewa. Sijui unanielewa Sostenes Ndunguru?
Nyama yuko juu pale kileleni.
Hatujachelewa. Na hili niwaambie wanayanga wenzangu, niwaambie wanayanga wenzangu tena, nawaambia naweka na kidole namna hii, niwaambie wanayanga wenzangu, hatujachelewa, muda bado upo.
Nyama yuko juu pale kileleni.
Ndo kwanza mechi 10 za ligi kuu zimechezwa. Champions League hatua ya makundi ndo tunaanza safari ya kwanza tarehe 26. Kocha atakayeingia Tutaenda kufanya naye kazi, tutamuunga mkono sisi kama mashabiki pale tena Benjamin Mkapa, wewe utaamini. Sisi tunaenda Lupaso ile kuijaza kwenda kuangalia burudani za kocha mpya. Yaani burudani za mwalimu mpya. Unajua sasa, unajua wachezaji wakishapata kocha mpya, kila mtu anataka ajitoe aonyeshe namna gani mimi nimo uwezo.
Mimi nimo. Kama nipo nakaa benchi.
Hiyo Al Hilal ubaya, yani unajua ubaya uadui, ubaya ugaidi. Unaujua?
Ubaya?
Ugaidi, uadui ambao anakwenda kukutana nao Al Hilal. Ogopa sana timu ambayo imemfukuza mwalimu. Ogopa hiyo, nakupa. Timu ambayo imemfukuza wakiwa na squad bora.
Mwalimu
Kila mchezaji atataka sasa leo kocha, ngoja nikuonyeshe kwamba mimi kiwango ninacho. Sasa ndo mfano ndo Pacome ndo anasema leo kocha, ngoja nikuonyeshe kama mimi Pacome Zouzoua. Ngoja nikuonyeshe, ndo Aziz Ki ndo anataka kuonyesha sasa.
Mwamba Lusaka anataka
Oya, Clatous Chota Chama ndo kaja sasa, yule mwalimu alokopo na ufalme wake na mambo yake, huko kocha mpya hajui kama Mwamba Lusaka alitokea Simba wala wapi. Anachojua kwamba anayecheza hapa vizuri anatakiwa achukue na oya, oya, oya.
Azizi Tambwe ni sawa sawa na Azizi.
Nyie tulieni na Al Hilal katika watu ambao ndo wameingia kwenye mdomo wa mamba. Muda ambao mamba ana njaa ni Al Hilal.
Havina muda hivi Godi.
Leo si ndo naongea kwenye mic za Mpenja. Mimi nikiongea mwanangu maneno yangu hayaendi bure.
Risiti hizi.
Tunza hii nakupa leo. Al Hilal tutamchinja kichinjio cha hatari. Kichinjio? Shekhe, ogopa timu ikishaondoa mwalimu, utulivu unapatikana pale. Yaani hapa saizi tunaenda kutengeneza utulivu.
Kila mmoja ana hamu ya kufanya kazi na mwenzake.
Yaani sisi wenyewe tunatamani kumuona kocha mpya anafanya mabalaa gani. Yaani mashabiki tunataka tuone baada ya Nabi kufanya mabalaa, Gamondi akaja akafanya mabalaa. Baada ya Gamondi huyo anayekuja atafanya mabalaa gani? Watu wote tunaenda pale Benjamin Mkapa sasa, bechi na Al Hilal tunajazana sasa pale. Viingilio vikishatangazwa kesho kutwa, si kesho watangaze viingilio mapema tena, ili watangaze mapema twende tukaujaze uwanja, tununue tiketi zetu mapema. Tunataka kwenda kuisupport timu yetu, tuishangilie kwa nguvu zote. Shekhe, mimi naweza nikakwambia, si unaiona Yanga hii? Tunaweza tukaanzia hapa ikawa kama ile Chelsea ya Roberto Di Matteo.
Hata kocha mpya hajafika. Hata kocha mpya humjui.
Unajua ile Chelsea ya Roberto Di Matteo, yani baada ya kufukuzwa Andres Villas-Boas, UEFA Champions League ndo watu wakaanza kukanyagwa sasa. Maanake Chelsea walianzaga kwenye UEFA Champions League kama Yanga hivi, kwenye CAF Champions League. Kakanyagwa wa kwanza, kakanyagwa wa pili, wanapanguka. Kakanyagwa wa kwanza, kakanyagwa wa pili, wanapanguka. Mara finali hii hapa. Roberto Di Matteo abeba ndoa na arudishe watu Stamford Bridge baada ya kutimuliwa mwalimu. Si umenielewa? Yaani timu ikishatimua mwalimu katikati hapo, watu wanakuwaga na roho mbaya sana. Yanga hii unaona madunduka asimafunga mara 4 mfululizo. Huko champion akija naye ataweke naye mara 4 mfululizo au mara 5 mfululizo.
Bwana.
Atakweka rekodi yake naye mara 5 mfululizo.
Kwa Simba sasa mtawafunga mara ngapi?
Manyanyaso tu yanaendelea. Yaani inaweza ikafika hata 10 mfululizo.
Bwana.
Shekhe, kama kuna sehemu mimi nimelala nimeenjoy haya maamuzi.
Ya kumuondoa Gamondi.
Haya maamuzi mimi nimefurahi asilimia milioni.
Gamondi kuondoka Yanga umefurahi?
Mimi binafsi kama Godi wala sipepesi, kwa sababu kukishaanza kuonekana kuna matabaka matabaka. Si umenielewa? Yaani unaona kabisa vipigo vinaingia halafu hakuna wa kutolewa kafara. Ina maana viongozi wangekuwa hawana nguvu, hawana maamuzi. Yaani ukitaka kumjua kiongozi aliye bora na kiongozi makini, lazima ufanye maamuzi magumu kwenye wakati mgumu kama huu. Yaani unafanya maamuzi magumu, na hapa sasa ndo amani inapatikana, kwamba ng'ombe wa kafara. Jamani, kwenye timu hakuna mkubwa. Gamondi kaondoka huyu. Nani anaweza akabaki kwenye timu? Nani anaweza akabaki kwenye timu? Kama kuna mchezaji ajisikii kuvaa jezi ya Yanga akae pembeni kabisa, dirisha linakuja.
Tunampiga mkwala hapo.
Yaani kama kuna mchezaji anajisikii kucheza Yanga, dirisha linakuja ili hapa.
Gamondi kaondoka.
Yaani Gamondi kaondoka na wewe unaweza kuondoka muda wowote. Hapo watu wanaambiwa haya, unavaa jezi uvai. King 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 king.
Unaenda kucheza na Al Hilal ucheze.
Unacheza uchezi. King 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 king.
Mnashinda mshindi.
Oya, yani hapo kitakachofuatia Al Hilal yani kama kaingia kwenye kaburi la magaidi. Unajua magaidi walipua watu.
Wamekasirika vibaya mno.
Hamna huruma hapo shekhe. Yaani sasa hivi hapa wapinzani wanatetemeka sasa hizi.
Simba wanafurahi vibaya mno. Wapi wanafurahi vibaya mno Simba.
Nani anafuraha?
Simba.
Nani anafuraha?
Simba kumfukuza Gamondi.
Uitoe wapi? We unaitoa wapi furaha Yanga hii hapa?
Mbaya wao kaondoka.
Ishike hii. Ishike hii nayokupa. Duniani ili uwe na timu bora, cha kwanza uwe na wachezaji bora. Ili uwe na timu
Bora.
jambo la kwanza wachezaji wapate ambao kila position wanao uwezo wa kufanya majukumu yao. Shekhe, quality ya wachezaji ndio inaenda kufanya mabalaa. Asije akakudanganya mchambuzi kwamba eti hapa Yanga itayumba.
Si kocha kaondoka?
Anayeingia sio kocha.
Wachezaji hajasajili yeye ndo ataanza kutafuta chemistry sasa wiki mbili wiki tatu.
Wewe kwa wachezaji wale wa Yanga wataka chemistry kutoka wapi? Kwa wachezaji wale wa Yanga. Yaani kwa mfano sasa hivi unapewa ile Real Madrid wanatafuta chemistry wapi? Real Madrid Rodrigo hapa, sijui hapa Vinicius, yani ile timu Mbappe yuko hapa, unataka kupata chemistry wapi?
Kwa ni mshono tu.
Ni mishono tu. Shekhe, cha kwanza timu. Kuna timu, wewe umemwona Benchika yule? Alikuwa bonge la kocha Afrika. Lakini alivyoenda kwa madunduka kwa squad mbovu, kimemkuta nini? Vipigo vilikuwa vinamkuta, vipigo vilikuwa vinamkuta, sio kwamba Benchika mbovu. Ile timu ya madunduka ilikuwa mbovu. Kwa hiyo hata huyu kocha anayeingia Yanga anaenda kukutana na squad iliyo bora. Squad, kwani wewe Gamondi ulikuwa unamjua kabla ya kuja Yanga?
Hapana.
Nani alikuwa anamjua Gamondi hapa kabla hajaja Yanga hapa?
Labda watazamaji kwa kuambia.
Amjue wapi? Gamondi Yanga ndio tumemtrio juzi sisi. Tumewaonyesha kwamba huyu anaweza.
Ameshafundisha Mamelodi.
Alikuwa msaidizi huko bana wewe. Kaja Yanga, mafanikio ya Yanga aliyoyapata ndio yamemtambulisha kwenye mpira wa Afrika.
Kafanya kazi na Tausi akiwa kocha wa viungo.
Narudia tena, Gamondi akiwa na jezi ya Yanga ndio imemtambulisha kuwa anaweza kuwa kocha bora barani Afrika kwa sababu ya squad iliyotengenezwa na viongozi wa Yanga.
Kwa anaondoka akiwa kama miongoni mwa makocha bora barani Afrika.
Baada ya kutengenezwa na Yanga, yani Yanga sisi ndo tumempa CV Miguel Gamondi. Njoo kesho wewe tukupe CV nyingine Yanga Afrika.
Hata mimi ningeenda kuwa kocha mkuu.
Yani wewe njoo tu na cheti chako cha ukocha. Timu si ile pale. Sisi wewe tutakukuza na utakuwa kocha bora barani Afrika. Yanga Afrika hii tunaiongelea sisi wajeuri kweli kweli.
Viburi.
Yani sisi ni viburi kweli kweli unavyotuona, yani Yanga Afrika. Sisi ni jeuri, sisi ni viburi. Kama mtujui ndo tunawajuza sasa. Sisi tunaweza kufanya maamuzi magumu popote. Sasa hivi tumewatambulisha kiongozi bora barani Afrika ni Engineer Hersi.
Yeyote.
Mnataka mtaki ndio huyo hapo. Dunia sasa hivi inamjua Engineer Hersi.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Wewe nisikilize, sisi ndio Yanga Afrika. Yaani sisi tukisema jambo letu ndio hili. Unataka ndio hilo, utaki ndio hilo. Sisi ndio tumesema tunaondoka pale Chamazi, tunataka tucheze KMC na tushaingia, ndio tunakuja sasa.
Lakini bado hamjajibiwa.
Shehe, wajibu wasijibu. Sisi ni wapangaji kwenye hii nchi, tunaishi popote. Tunaenda kupanga pale KMC kwa ajili ya mechi zetu. Utatupangia shekhe sehemu ya kuishi na hela inaturuhusu na mwenye nyumba kakubali kupokea kodi. We ni nani? Sisi Yanga Afrika tukiamua jambo letu, sisi ni wajeuri kweli kweli. Sisi hapa ndio maana nimekwambiaje, kama kuna kiongozi bora wa vilabu kawai kutoka nchi hii ni Engineer Hersi. Tulimtambulisha leo Jilachila Tenga kwenye mpira ya Yanga Afrika, kaenda kafu kule. Sasa hivi tumemleta Engineer Hersi. Sisi hao
Yanga Afrika.
Gamondi tumemkuza sisi, Profesa Nabi tumemkuza sisi. Sasa hizi wanaaminika huko na Kaizer Chiefs, wengine wanaenda huko wanaenda huko. Si unanielewa? Sisi tutamtambulisha mwingine na tumewaletea sasa hivi mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Takwimu zake zote zimekamilika akiwa na jezi ya Yanga. Ndio mfungaji bora wa CAF Champions League. Sisi tukisema tunakukuza wewe Sostenes Ndunguru, hii Mpenja TV tuseme ndio media bora kuliko BBC. Sisi tukiamua tunaweza.
GODY YANGA mimi nikushukuru sana.
Au tulifanye hilo.
Mimi nikushukuru sana.
Tuiue sasa hivi, sijui BBC tuweke Mpenja pale. Shekhe, unataka kuiona Yanga?
Tusubiri tuione mpya.
Unataka kuiona Yanga mpya?
Tusubiri Yanga mpya.
Njoo, njoo na Al Hilali.
Yanga bila Gamondi. Godi, mimi nikushukuru sana.
Njoo na Al Hilali.